Watu mkae huko. Kutunza mnaruhusiwa jamani, kutunza mnaruhusiwa.
Ndani ya bunge niliuliza mimi, na maswali ndo haya na majibu ndo haya. Mheshimiwa Hamidu Hassan Bobali, mbunge wa Mchinga, atauliza sekta ya uvuvi bado haijatumika kikamilifu katika kulipatia pato taifa na kuwaondoa Watanzania hususan wavuvi katika dimbwi la umaskini. Nauliza hivyo. A, je, ni lini serikali itaweka jitihada zake katika kusaidia wavuvi hususan wale wanaojihusisha na uvuvi wa bahari kuu? Mbili, je, ni lini serikali itatoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wavuvi wadogo wadogo ili waweze kuvua katika bahari kuu? Haya yalikuwa maswali yangu mawili na majibu ya serikali haya. Haya majibu hayakuniridhisha ndugu zangu. Lakini alipokuja Mama Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka mitatu mama akaamua kutafuna mfupa mgumu ulioachwa kutafunwa na viongozi wote waliopita, nayo ni kujenga bandari ya uvuvi. Na ilivyo bahati, bandari ya uvuvi imejengwa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa. Makofi kwa Mama Samia. Sasa ndugu zangu, hawa wanaofanya siasa nyepesi inawezekana hawajui nini maana ya bandari ya uvuvi. Niwaambie, kuna nchi inaitwa Maldives. Nilipata bahati kufika kwa sababu nilikuwa mjumbe wa kamati ya uvuvi ya taifa nilipokuwa bungeni. Kuna nchi inaitwa Maldives, kuna nchi inaitwa Seychelles, kuna nchi inaitwa Mauritius. Hizi nchi uchumi wake unategemea bandari ya uvuvi tu. Nigeria ndio nchi yenye bandari kubwa ya uvuvi Afrika, pamoja na Misri. Mkisikia bandari ya uvuvi maana yake nini ndugu zangu? Bandari ya uvuvi, kwenye sheria za uvuvi wa bahari kuu kuna kipengele kinaitwa bycatch. Bycatch maana yake ni samaki waliokamatwa kwa bahati mbaya. Wavuvi wanapoomba leseni za kwenda kuvua bahari kuu wanaandika kwamba naenda kuvua tuna, yani jodari, au nakwenda kuvua dagaa, au naenda kuvua frani. Ukimkamata samaki yoyote mwingine tofauti na yaliyo kwenye leseni, unatakiwa uende kwenye nchi husika, uweke nanga, ushushe wale samaki wote ambao hawapo kwenye leseni yako, wapokelewe kwenye nchi ile. Lakini kwa bahati mbaya, lazima nchi hiyo iwe na bandari ya uvuvi. Kama haina bandari ya uvuvi, samaki yao unatakiwa ukaweke nanga kwenye nchi jirani ambayo ina bandari ya uvuvi. Tangu nchi hii imepata uhuru, meli kubwa zilizokuwa zinavua kwenye bahari yetu kilomita 1400 kutoka Tanga mpaka Mtwara, samaki wake waliokuwa wanakamatwa bycatch walikuwa wanapelekwa Seychelles na Mauritius. Serikali ilikuwa inapoteza pato mabilioni ya shilingi. Leo Mama Samia ametumia bilioni 285 kujenga bandari ya uvuvi katika mji wa Kilwa. Tutakusanya bycatch, halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwa mwaka mmoja inakadiriwa itakuwa inapata pesa kutoka kwenye samaki wasio pesa lake isiyopungua shilingi bilioni 2 na milioni 800 kwa bycatch peke yake ambao wataingia kwenye wilaya ya Kilwa.
CCM oye! CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, si anatosha alozungumzwa? Mambo mengi yamezungumzwa tena mazuri ndani ya CCM. Kuna chama chengine? Mnataka maneno mengine? Situfunge tu mkutano.
Au mnasemaje? CCM oye! Kuna mambo mawili naomba muyachukue ya leo, mtapoenda nyumbani kwenu mkatafakari. Binadamu ndani ya kichwa chake kuna mambo mawili. Kuna afya ya akili, mnatakiwa muizingatie sana. Nendeni kwa mtaalamu yoyote au daktari yoyote au profesa. Binadamu tumeumbwa na afya ya akili. Kuna mambo ambayo yanafanyika ni mazuri kwa macho yenu mnayaona, lakini mtu anakuja kusema kwamba CCM haijafanya kitu, huyo ana matatizo ya afya ya akili. Lakini kuna akili hisia, mnielewe vizuri. Kuna akili hisia. Hii akili hisia inampa mwanadamu kutambua jambo zuri na kutambua jambo baya na kujua sasa hivi niko wapi, ninaenda wapi na nini nitakuwepo. Ndio sawa na Chama cha Mapinduzi, tumetekeleza sawa na ilani yetu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haya yote anayoyafanya ndani ya Tanzania hususan wilaya ya Kilwa yapo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina ilani na kina sera. Mkiweza kubaini hayo hautapata tabu. Utakuta mtu anashangaa kwamba madiwani wetu wamefanya nini ndani ya wilaya Kilwa, mbunge amefanya nini ndani ya wilaya Kilwa, rais amefanya nini ndani ya wilaya Kilwa. Bila Mama Samia nyinyi CCM isingefanya kitu. Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote yaliyofanyika ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni Chama cha Mapinduzi ndicho kimetumikia wananchi wake. CCM oye! Lakini amefanyika chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kutuletea miradi mikubwa ya kimkakati. Nyinyi wenyewe kushahidi na kwa macho yenu mnayaona na mambo ambayo yanafanyika. Ile bandari karibu bilioni 2, bilioni 266 zimetumika pale. Lakini kuna mradi wa kimkakati wa maji ambayo ilani yetu imesema mpaka ikifika 25 tunataka kumtoa ndoo mama kichwani. Na kweli tumetekeleza na tumeahidi, tumetekeleza, na sera yetu inatuambia mpaka ikifika 2025 mradi wa Mavuji utakuwa umeshaisha. Ina maana asilimia karibu 85 ya vijiji vya Kilwa vitakuwa vimewafikia maji. Ule mradi una thamani ya bilioni 44. Ina maana hajatutendea kitu hapa. CCM haijafanya kazi. Lakini ndugu zangu, kuna watu ambao tunasema wana afya ya akili, watakuja kuzungumza mengi hapa na wanazungumza hivi. Nyinyi kwa macho hamuoni? Hata Zaburi imesema kuna mfano wa sanamu, yana macho hayaoni, yana masikio hayasikii, yana kichwa lakini hakina akili. Ndio sawa na wenzetu wanaobeza CCM. CCM tumetekeleza kwa asilimia kubwa. Shule za kata mnaona, vituo vya afya mnaviona, zahanati mnaziona, nini mnahitaji tena?